Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter hapo zamani, sasa hivi ni X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, tamasha la Kizimkazi likuze uchumi, ahimiza mitandao ya kibiashara, aonya vijana kuharibu utalii, aisifu SMZ kuboresha elimu, azindua shule ya milioni 800. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi apokea ndege ya 15 ya ATCL, habari katika ukurasa wa 7. Shahidi aanza kufunguka kesi ya binti wa Yombo, habari katika ukurasa wa 20. Mpango atoa maagizo ujenzi VETA barabara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Majaliwa aonya madereva watu wa siri, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 363 kuwasha umeme vitongoji 15 kilo jimbo, habari katika ukurasa wa 5. NFRA yauza nafaka tani milioni 1.7, habari katika ukurasa wa 3. Kituo cha bilioni 27 kuimarisha mapato udhibiti madini, habari katika ukurasa wa 2. MSD yaombea bilioni 561 mtaji wa viwanda, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanawake vinara kesi za ndoa talaka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Watajwa kuwa mstari wa mbele kuripoti mashauri ya ndoa kifamilia, wanaume zaidi kwenye ardhi, jinai na madai. Lakini pia gazeti hili limeandika nukuu ya kutofautiana huku kwa wateja kulingana na jinsia kunatokana na mfumo wa kijamii kiutamaduni unaochangia kuwepo kwa nafasi ya mtu kufikia mifumo ya haki na uwakilishi wa kisheria. Hii ni nukuu ya Fulgence Massawe. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika chachu ya maendeleo Kizimkazi. Habari hii imepambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizindua shule ya maandalizi ya Dr. Samia Suluhu Hassan iliyopo Makunduchi, Unguja. Shule hiyo imejengwa na benki ya NMB. Wengine kutoka kushoto na ofisa mtendaji mkuu wa NMB Ruth Zaipuna, waziri wa elimu na mafunzo ya amali Lela Mohamed Musa, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud na katibu wa CCM wilaya ya Kusini Imani Imbo. Gazeti limeandika Kikwete afunguka demokrasia nje ya sanduku la kura, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa washtuka madai madereva serikalini kurogana, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika uchambuzi Tundu Lissu anavyogeuka panga la kukodi Chadema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika makada Chadema watoweka polisi wabebeshwa zigo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili likiandika Dar es Salaam, wakati chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kikidai makada wake wawili na mtu mwingine kushikiliwa na polisi kusikojulikana, jeshi hilo wilaya ya Temeke limesema halina. Habari hii inaendeka kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ataja mafanikio yanayotokana na Kizimkazi, awataka wadau kujitokeza zaidi kushika mkono kufanikisha malengo ya Kizimkazi, aimwagia sifa NMB kwa ufadhili ujenzi wa shule pamoja na kutambulika kimataifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti limeandika serikali yatoa dola milioni 600 miezi minne ya DP World bandarini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Mchemba ahakikishia jumuiya ya kimataifa maboresho mifumo ya kodi. Habari katika ukurasa wa 4. Kesi yaliyotumwa na Afande ingia siku ya pili mahakamani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Dr. Mpango aipa maelekezo Wizara ya Ujenzi chuo cha VETA. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Marekani kuzipatia kampuni nchini dola milioni 8.3 za kukuza biashara. Habari katika ukurasa wa 3. Blinken amsisitizia Netanyahu akubali kusitisha vita Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Bilioni 312 kutumika kuendeleza uvuvi Ulega, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata binti wa Yombo la fukuta, TLS Zitto wajitosa na hoja nyeti, kesi mpya kufunguliwa dhidi ya Fande, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nukuu ya watu mbalimbali, Rebecca Gyumi, Zitto Kabwe pamoja na Boniface Mwabukusi. Huyo rais wa TLS yeye anasema TLS inapongeza hatua za kufikishwa mahakamani wanaodaiwa kutenda uhalifu huo, lakini tunataka aliyesababisha kufanya kitendo hicho afikishwe mahakamani mara moja. Zitto Kabwe amesema binti huyo kukaa mikononi mwa polisi si salama, ahifadhiwe na taasisi za haki za binadamu. Lakini pia Rebecca Gyumi amesema aliagiza yale yote yafanyike, yuko wapi? Kwani sheria zetu ni za watu fulani na wengine haziwagusi. Afande akamatwe na kufikisha kwenye vyombo vya sheria. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika tamasha la Kizimkazi, NMB ya mkabidhi Samia skuli ya milioni 800, habari katika ukurasa wa 5. Profesa Janabi, inachukua miaka 10 hadi 15 kutambua una sukari, habari katika ukurasa wa 4. Kizimbani kwa shtaka kuingilia mfumo wa matokeo UDSM IFM, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yaokoa trilioni 1.5 uwekezaji wa DP World bandarini, habari katika ukurasa wa 2. Hatma kesi ya Kabendera Vodacom leo, habari katika ukurasa wa 7. WHO kusaidia nchi wanachama kukabili Mpox, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Nipashe, Gundogan atangaza rasmi kustaafu soka, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Ateba kamili Simba Sports Club kuivaa Fountain Gate, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kizimkazi ya Rendima. Rais Samia azindua tamasha rasmi, asema litumike kufungua fursa za uwekezaji nchini, awahimiza wadau wa shughuli za utalii kuhakikisha wanazingatia utalii unaotunza mila. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika rungu kuwashukia makandarasi wanaomba rushwa kwa wananchi, habari katika ukurasa wa pili. Kortini akidaiwa kufuta madeni kubadili matokeo, habari katika ukurasa wa 8. Dreamliner ya wasili, Rais Mwinyi afunguka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kununuliwa kwa ndege za usafiri wa abiria na mizigo ni kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 iliyoahidi kuboresha miundombinu ya usafiri wa anga. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Dr. Mpango ataka kipaumbele VETA, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Zanzibar yachukua tahadhari kuhusu ugonjwa wa nyani, habari katika ukurasa wa 10. Kesi wanaodaiwa kubaka kulawiti binti ya unguruma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mafanikio makubwa NFRA miaka mitatu ya Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, liyo limesema Mbowe Lissu wapasua Chadema, wazidiana kete wakiweka chama njia panda, Mnyika funguka, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kesi ya ulawiti ubakaji yasikilizwa gizani, nyingine yafunguliwa dhidi ya afande aliyewatuma, habari katika ukurasa wa 3. Bima ya afya bomu la muda, Rais Samia ashitukia mfuko wa bima, habari katika ukurasa wa 3. DP World kumekucha, mikakati yake yaiokolea serikali trilioni 1.5 kwa miezi minne. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni uhamisho wa Masai Ngorongoro umekuwa na mvuto, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Rais Samia akabidhi shule ya milioni 800 Kizimkazi, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni NMB ya mkabidhi Rais Samia skuli ya milioni 800 Kizimkazi Festival, habari katika ukurasa wa pili. Serikali Williamson Diamond kujadili kushuka kwa bei ya almasi duniani, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko aipongeza EWURA kwa mwongozo usimamizi usafi wa mazingira, habari katika ukurasa wa 5. NFRA yajivunia mafanikio iliyoyapata kipindi cha miaka mitatu, Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yaokoa dola milioni 600 miezi minne ya DP World bandari da. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Boeing 787-8 Dreamliner yatua rasmi kwenye ardhi ya Tanzania. Rais Mwinyi aongoza mapokezi. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika CAMARA amtisha Diarra, Simba yaanza mambo kafu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi ashtukia mchongo, apotezea dakika 90 kwa Mkapa, afunguka. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Awesu MVP mpya Simba, habari hii imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dili la Agret kalishika Maktoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili imeandika kilichomtokea Irene Uwoya, habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mwanaspoti limeandika comeback za nguvu ni katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Habari hii ikipambwa na habari picha ikimuonesha Mayweather. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL Ijumaa hii ni Mashujaa dhidi ya Prisons saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Gazeti hili limeandika kazi ipo 8 bora DBL. Haya ni mashindano ya basketball Dar es Salaam. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia kuwabaisha wasanii. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wasanii kukaa mkao wa kula, kwani mambo makubwa yanakuja kwenye sekta hiyo ya sanaa. Gazeti limeandika Fredi Kouablan atemwa Simba. Timu ya Simba imeachana na mshambuliaji wake raia wa Ivory Coast Fredi Kouablan kwa makubaliano ya pande zote mbili. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. OKRAH aibua jipya Yanga. Shirikisho la soka la kimataifa FIFA limeamuru klabu ya Yanga kuilipa Bechem United ya Ghana kiasi cha dola za Kimarekani 80,000 sawa na shilingi milioni 216 kama sehemu ya mauzo ya mchezaji Augustine OKRAH. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwana FA apagawisha uzinduzi wa mashindano ya CDF, habari katika ukurasa wa 21. Messi atemwa Argentina, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake nyuma limeandika habari picha ikionyesha kikundi cha mganda kutoka Mpwapwa JKT Dodoma wakishindana kucheza ngoma katika shindano la utamaduni la mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF lilofanyika Msasani Beach, Dar es Salaam juzi. Mashindano hayo ya kusherehekea miaka 60 ya jeshi la ulinzi wa wananchi Tanzania JWTZ yanahusisha pia muziki wa dansi. Ndani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.